Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? Jina langu ni Shafii Da Honest, ni mtayarishaji wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel ya Shafii TV Online. E bana, leo tuko na story ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa record label ya WCB Wasafi. Of course amedropisha wimbo wake mpya wa Chitaki. Ni bonge moja la ngoma by the way. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kabisa katika industry ya game la mziki wa Bongo Flava. Wakati tunasherehekea sikukuu ya Christmas, basi tuna enjoy pia mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. Bana, dude linafahamika kwa jina la Chitaki. Amedropisha lyrics, lakini kuna challenge kibao ambazo zina trend this time around. Of course ni bonge moja la ngoma, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambazo zina creativity kubwa. Ni bonge moja la amapiano kubwa sana. Bana, ni noma sana. Bana, swala jingine jipya ambalo limejiri baada ya msanii Diamond Platnumz kuachia wimbo wake mpya wa Chitaki ambao tuna enjoy this time, amejitokeza msanii Hanstone na anasema wimbo huo umeibwa kutoka kwake. Tunafahamu kwamba msanii Hanstone alikuwa anataka asainiwe katika record label ya WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, na alikaa kidogo pale hakumwaga wino kabisa, yani kusainiwa official, lakini alikuwa amefanya vikazi kazi kadhaa. Lakini moja kati ya maelezo yake inasemekana hii wimbo wa Chitaki tayari alisharekodi na Diamond Platnumz ameweza kuiba na kuachia this time around baada ya yeye kufukuzwa ama kutosainiwa katika record label ya WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Ebana, sasa tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates kuhusiana na malalamiko ambayo anayatoa msanii Hanstone kwamba wimbo wake umeibiwa na Diamond Platnumz baada ya yeye kufukuzwa katika record label ya WCB Wasafi. Ebana, kupitia comment nyingi za mashabiki wanasema yawezekana itakuwa ni kiki kutoka kwa mtu mzima Hanstone, lakini watu wengine wanasema yawezekana Diamond Platnumz ameiona ngoma ni kali akaamua kuiba na kuirudia upya na kuweza kuiachia rasmi. E bana, comment zimekuwa nyingi mtandaoni. Kuna ambao wanamtukana Hanstone, lakini kuna ambao wanamtukana Diamond Platnumz. All in all, tunafahamu kwamba mashabiki wana kila kitu cha kukiongea, lakini wimbo ni mkali kinomanoma by the way, kama ambavyo tumekujuza last time. E bana, hadi sasa msanii Diamond Platnumz bado hajadropisha official video, lakini ameweza kudropisha lyrics katika YouTube channel yake ya Diamond Platnumz pamoja na challenge kibao ambazo zina trend huko TikTok pamoja na digital platform tofauti tofauti, lakini ngoma iko trending na soon itafikisha views milioni 1 na point something. Lakini kabla sijakuaga nikukumbushe tu kama una maoni yoyote kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea this time, tuandikie maoni yako na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini usisahau pia kusubscribe kupitia YouTube channel yetu kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu, ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. E bana, lakini official video lyrics ya Diamond Platnumz Chitaki tumekuwekea pia linki kwenye description, unaweza kwa click na itakupeleka moja kwa moja. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Shafii The Honest. E bana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye.